Za kitaifa. Watumiaji wa vyombo vya moto vinavyotumia mafuta ya diesel na petroli mkoani Mtwara wamefikia hatua ya kupata mafuta kwa kugombania kwenye kituo cha mafuta kufuatia uhaba wa bidhaa, ambapo kituo kimoja pekee cha mafuta kati ya vilivyopo katika manispaa ya Mtwara Mikindani kinauza mafuta huku vikiwa havitoi huduma hiyo, vituo vingine vikiwa havitoi huduma hiyo. Hali hiyo imeanza tangu mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kutangaza kupanda kwa bei ya mafuta kulingana na soko la dunia. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka huko Mtwara anayo taarifa kamili.
Ni sheli moja ya Total inayotoa mafuta kati ya sheli nane zilizopo hapa manispaa Mtwara Mikindani, na upataji wake wa mafuta ni wa kugombana. Watumiaji wa mafuta wameeleza kukerwa na upangaji wa foleni kwa muda mrefu wakisubiri kujaza mafuta katika kituo kimoja, ambapo napo wapo mguu upande, kwa maana muda wowote wanaweza kuondoka bila kupata mafuta.
Mafuta. Unaweza kuweka foleni kama hivi hapa tena ukakuta pale nani mafuta yameisha, tena ukahamia foleni nyingine. Kwa hiyo ni hali ya kuhangaika. Kwa hiyo hatujui ni nini chanzo wala ni tatizo, sijui ni bei mpya au ni nini.
Kweli mafuta Mtwara shida, shida kubwa sana. Usipopata mafuta leo, wiki mzima mafuta hamna. Sasa tuelewi tatizo ni nini?
Mafuta yenyewe yanapanda bei, afu na kama hivi yanapotea. Unakuta watu tunapiga mishe, tunakuja kutia mafuta hapa foleni kama hivi, tunakosa mafuta wiki sasa hivi, wiki moja ishafika.